I&M Bank, tuko upande wako.
Lakini mimi ningependa serikali inafanya marekebisho ya bima, na mheshimiwa mwenyeviti, ninyi wenyeviti 81, kwa kuonyesha ushirikiano mimi na nyie, kila mwenyekiti wa mtaa nitamkatia bima ya afya. Kwa hivyo ningependa na naamini kwa sasa hivi bima ya afya bado inasuasua, especially kwenye hospitali yetu ya Bomani. Watu wale wenye bima ya afya hawahudumiwi vizuri, malalamiko ni mengi, lakini serikali imeshaona hili na ndio maana imefanya marekebisho kuhusu bima ya afya. Kwa hivyo msiseme chama hakiwatambui, hapana. Chama kinawatambua. Chama ni nani? Kuanzia kwenye shina, balozi, wanachama na nini na nini, hao ndio Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo naomba mchape kazi, muendelee kupiga kazi, muendelee kushirikiana. Tarime yetu itajengwa na sisi wenyewe. Katika kipindi hiki ambacho nimekuwa bungeni, tumefanikisha. Mojawapo ambalo tumefanikisha ni soko la mji wa Tarime ambalo tayari tumetengewa shilingi bilioni 3.
Hapo vipi?
Soko linaanza kujengwa. Kwa hivyo hilo mimi hata sasa hivi siliongelee kwa sababu tayari utekelezaji wake umeshaanza.
Ni maswali tunakutana nayo mheshimiwa, ndio tunakujibia.
Mimi imeshaanza jamani, sasa mambo wa fedha.
Kwa hivyo tayari pesa imeshaingia shilingi bilioni.
Swala hili la bima kwa kweli, wanamtaa wote wa mitaa, wanamtaa wa halmashauri ya mji tumelipokea kwa upendo zaidi. Hii inaashiria ni jinsi gani mbunge wetu anajali afya zetu. Amesema kwamba atatukatia bima na tunampongeza sana kwa hili, kwa sababu ni majitoleo ya hali ya juu kwamba anajali utu wetu. Tunamshukuru sana kwa kuweza kutamka kwamba ataweza kutukatia bima wenye viti wote wa halmashauri ya mji.
Na wananchi wamefurahi sana, na mimi kwa niaba ya wananchi wa Bugosi nasema sasa ndio tumepata mbunge, kama ni upele umepata mkunaji. Na mimi vile vile kwa swala hili la urasimishaji nalo limezungumzwa, hata mimi mtaa wa Bugosi nina kero hiyo ya urasimishaji. Mbunge ashughulikie kama alivyomwahidi mwenyekiti aliyeuliza swali hilo kwamba kuna makampuni ya urasimishaji yamepewa mitaa hii, lakini wananchi wanachanga hela, wanaweka benki, wanakuja wanaomba, wanapewa, lakini kuwekea wananchi beacon imekuwa ni issue kubwa.
Pia nashukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa hatua alizozichukua. Sisi kama umoja wenye viti halmashauri ya mji tutaendelea kumpa ushirikiano kwa kipindi chake chote akiwa mbunge wa jimbo la mjini. Lengo letu sisi ni kufanikiwa na kutatua kero ambazo tumeziona zimekuwa ni mizigo. Kwa sababu mbunge leo tumeongea vizuri na tumemaliza kwa amani na upendo mkubwa. Nashukuru sana na Mungu aweze kumtia afya njema na kumuendelezea maisha yake. Na amesikia kero yetu, ametufika na tumeshauriana kwa mapana kwa zaidi. Mimi ninachosisitiza na kuomba huu umoja wetu utaendelea kuwapo imara, ndio sauti ya wenyeviti wa halmashauri ya mji, na tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia na kumtia nguvu katika shughuli zake za kibunge na jamii anayoiongoza ya Tarime. Pia.
Watu wa ardhi wanasema wananchi ili wapimiwa maeneo yetu viwanja, mwananchi anawajibika kulipa shilingi 150,000 ili apimiwe kiwanja. Fedha hiyo imekuwa ni ngumu kupatikana kwa wananchi, na hata mimi nilipoingia tu katika nafasi yangu ya uongozi nilijaribu kuwaita watu wa ardhi wakafanya ile hatua ya kwanza ya upimaji, wananchi wakachanga changa, nguvu zimepungua. Sasa hivi tumeingia hatua ya ramani, fedha hazipo. Kwa hiyo gharama hii imekuwa ni kubwa kwa wananchi kiasi kwamba zoezi la upimaji wa maeneo yetu haya imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba huduma hiyo tuweze kuipata kwa ajili ya upimaji.
Hiyo nayo ni tatizo. Mpaka sasa hivi ofisi hatuna vitenda kazi. Mfano kama sasa hivi sidhani hapa hata kuna mwenyekiti ambaye hata ana rimu ya kuandikia makaratasi.
Naomba utulivu wazee, utulivu kwa wakati mtu anaongea.
Hamna. Nafikiri hata hapa sasa hivi nimemweleza katibu wako hapa kwamba ikiwezekana na ikikupendeza, kwa sababu umefika hapa, ikikupendeza hata mwenyekiti, kila mwenyekiti hapo ungempa rimu moja tu, ingekuwa ni bora zaidi, kwa sababu wenye viti hapo walipo ni madaftari, ni kwenda kutafuta karatasi. Ikikupendeza hata leo kila mwenyekiti angeondoka hapa na rimu hata moja iende kumsaidia kwenye ofisi yake.
Pale tayari tuna vyumba vitatu tulikuwa tumeisha tengeneza Vya madarasa ambazo ni msingi tu tumepiga, lakini kuendelea, tulikuwa tunaomba mheshimiwa mbunge pale uliposema ni soko unapotaka kujenga shule, nadhani mlibezi kwenye shule ya sekondari, lakini shule ya msingi tuna eneo, tunaomba kilio chetu, watoto wanavuka kwenda Buhemba kuja Nyamisango.